Tumeajiri walimu 76,000 wa kutusaidia kusomesha watoto wetu, na tumejenga madarasa 17,000 ya watoto wetu kusoma. Niliambia waheshimiwa wabunge wa Nairobi, hii Nairobi ndio bado iko na shida kubwa, hakuna madarasa ya kutosha ya watoto wa Nairobi kusoma. Ni kweli ama si kweli jameni? Na ndio mimi nataka nimshukuru Bwana Mwenje, si ndio? Ndio hii hapa ameanza kujenga hizi madarasa nne. Hizi madarasa nne ya shule ya Tena ya primary school hapa. Mimi nimekuja hapa kuangalia na macho na nimeona ya kwamba hii estate yenu ya Tena hii yote shule ni moja peke yake, naambiwa iko na watoto zaidi ya 3,000. Mimi nataka niwaambie watu wa hapa Tena, mimi nitasaidia huyu mbunge wenu. Hii shule, si ndio? Hii shule sasa, wewe Bwana Mwenje, sawa sawa. Sasa wewe Mheshimiwa Mwenje, hii shule sasa mahali umefikisha, sasa utaniwachia nitengeneze hii shule. Hii shule mimi mwenyewe sasa nitajenga. Na mimi nataka nijenge hapa shule ya primary na shule ya secondary school hapa. Hapa tutawajengea madarasa 40, 40 classrooms hapa ya primary na ya secondary. Nyinyi mnanielewa? Mimi naenda kuwatafuta milioni 100 ya kujenga hii shule yenu iwe shule ya kisasa. Na mimi nataka nikamilishe ili tukimaliza mwaka huu watoto wenu wataanza kusoma hapa primary mpaka secondary school, shule ya Tena hapa. Na hii kiwanja yote hii mimi nitajenga hii kiwanja na niwajengee vijana mahali watakuwa wanacheza mpira hapa. Tutaweka kiwanja mzuri hapa. Na kama hiyo mimi nasikia shamba iko hapa ya watu wa Cooperative Bank, mimi nitazungumza na Cooperative Bank, Bwana Muriuki atusaidie hiyo shamba ili tuweze kutumia kwa elimu ya watoto wa sehemu hii na tuweze kwenda mbele kwa pamoja. Tena hoye! Tena hoye! Mnasema tujenge hii shule ama mnasemaje watu wa Tena? Niwajengee hii shule? Basi munipatie nafasi sasa, mimi nitaungana na huyu mjumbe wenu. I am going to build this school for you. Kwa sababu watoto wa Nairobi wengi bado wanahangaika, hawana mahali ya kusoma. And it is our responsibility as parents and as a government to make sure that all our children can go to school, there are teachers and there are enough classrooms for our children to be taught. Tunaelewana jameni? Mimi nimezunguka sehemu nyingi hapa Nairobi na nimeona matatizo makubwa especially ya masomo. Mimi nataka nimshukuru gavana wetu Bwana Sakaja kwa sababu leo watoto 300,000 Nairobi wanakula chakula shuleni. Mimi nataka niwaambie wewe Sakaja, songa mbele. Wachana na wale watu wanatuambia mambo ya chapati. Hata chapati watoto wapate shuleni ni sawa. Kwani watoto wakikula chapati shuleni iko makosa? Wasituletee hawa watu wakwende kabisa. Wacha watoto wakule chapati shuleni. Sawa bwana gavana. So mimi wacha niseme hivi. Jambo la pili, mimi nimekuja hapa Embakasi kwa sababu hapa mumeteseka sana na maji taka na mambo ya sewage. Na ndio sababu leo nimekuja kuanzisha 700 million program ya kujenga sewage line 74 kilometers na kujenga mfereji ya maji 260 kilometers ndio tuweze kuondoa sewage na tuwapatie maji masafi. Mimi niliwaahidi watu wa Nairobi ya kwamba tutawaongezea maji. I have completed in the last 2 years ile Nairobi Northern Collector Tunnel inayotoa maji kutoka Murang'a, sasa imekuwa tayari. Tumejenga mfereji mkubwa kutoka kule Kiambu, imekuja Kasarani, imeenda mpaka Embakasi na imepita mpaka Kitengela ya kubeba maji mingi, na hiyo maji sasa ndio itafika hapa kwenu because we have started the program today ya kuconnect more homes, at least 300,000 homes will be connected to water under the program we have launched today, and it is going to be complete by the end of this year. Tunaelewana watu wa Tena na Embakasi? Vile vile mimi nimekuja hapa kwa sababu mliniambia nipange ajira ya hawa vijana. Vijana muko? Vijana wa hapa Tena muko? Mbona sisikii sauti ya vijana hapa bwana? Iko mambo gani? Vijana muko? Sasa sikizeni vijana. Jumatatu, Tuesday, Wednesday, jana Thursday, leo pia nimeanzisha miradi mingi ya kujenga manyumba hapa Nairobi. Tunajenga hapa Nairobi 50,000 houses as I talk to you. Tunahitaji maengineer, tunahitaji plumbers, tunahitaji contractors, tunahitaji wale ambao ni carpenters, tunahitaji masons, tunahitaji wale watu wote hata watu ya mkono. Mimi nawauliza vijana wa Embakasi, mjishughulishe. Kazi haiwezi kukutafuta nyumbani bwana, wewe lazima ujitume, uende ujipange, ndio upate ajira, ujisimamie, usimamie familia yako. Vijana wa hapa Tena na Embakasi, mko tayari kwa kazi hiyo ama mko tayari? Mko tayari? Jambo la pili, mnajua on Monday hii Jumatatu imepita, mimi nimeanzisha ile program kubwa ya Nairobi River Regeneration ambayo itaajiri vijana 50,000 kama ile kazi mtaani ya zamani. Sasa nyinyi vijana wa Embakasi, mimi nawauliza, mimi namwambia Bwana Mwenje mjumbe wenu ahakikishe ya kwamba vijana wa hapa Embakasi wawe kati ya wale 50,000 watakaofanya kazi hiyo, waweze pia kujisimamia. For the next 2 years we are going to run that program ambayo itasafisha mji wetu, ambayo tutajenga sewage line kilomita 60 na tutahakikisha kwamba vijana wetu wanapata ajira. Vijana hoye! Vijana hoye! Munasema tuendelee na kazi namna hiyo? Vile vile mimi nataka niwaeleze ya kwamba katika program hii tuko nayo, ile NHIF ya zamani ilikuwa ni ya watu ambao wako na kazi na wako na uwezo, lakini muliniambia ya kwamba tuwe na afya ama mpango ya afya ambayo haina ubaguzi. Mtu mwenye ako na kazi ashughulikiwe, mwenye hana kazi ashughulikiwe, mwenye ako na uwezo ashughulikiwe, mwenye hana uwezo pia anaenda hospitali pia atimizwe haji yake. Kwa hivyo mimi nawauliza watu wa Tena na watu wa Embakasi, sasa tuko na bima ya afya ya UHC ama Taifa Care ama SHA. Mimi nawauliza kila mmoja wenu mjiandikishe. Hakuna mtu ambaye atazuiwa kujiandikisha, ni bure. Tumesema ya kwamba yule mwenye uwezo alipe kulingana na uwezo wake, lakini yule hana uwezo, sisi kama serikali tutakulipia. Ndio kila Mkenya awe na bima ya afya, mtu asiende hospitali tena atibiwe na aulizwe pesa yeyote. Watu wa Tena, mnakubali tuendelee pamoja ama tuendelee? Tuendelee pamoja jameni, tuendelee pamoja. Mwisho, nataka mnisikize kwa makini. Mimi kwa mapenzi ya Mungu ndio rais wa Kenya, si namna hiyo? Na mimi nawauliza ndugu zangu wa Kenya, hakuna jamii Kenya hii ambayo iko hapa kimakosa. Hakuna jamii Kenya hii ambayo imealikwa na mtu yeyote. Jamii zote za Kenya ziko katika nchi yetu kwa sababu ya mapenzi ya Mungu. Mungu ndiye ameamua ati jamii hizi zote ni jamii za taifa letu la Kenya. Na mimi kama kiongozi wa taifa hii, mimi nawauliza, kwa sababu ni lazima mimi nifanye kazi na viongozi wote, niunganishe jamii zote za Kenya, nifanye kazi na viongozi wote, tufanyie wananchi wote wa Kenya kazi bila ubaguzi, bila ya ukabila, bila ya kuchuki na bila ya migawanyiko. Jameni, mimi nawauliza watu wa Embakasi, mkubali jameni, hii serikali tuko nayo ni serikali ya Kenya, na hii serikali ya Kenya inatosha kila mtu, inatosha jamii zote za Kenya, inatutoshea sisi wote.
Sio lazima jamii moja iondoke ndio jamii ingine iingie. Sisi wote tunatoshea hapa ndani. Mimi nawauliza watu wa Embakasi, mnakubali jameni tuungane, tushirikiane, tukae pamoja, tukae na undugu, tuache ukabila, tuache chuki, tuache migawanyiko, tuache ubaguzi. Hebu nione wale wanasema tukae pamoja jameni, watu wa Embakasi na watu wa hapa tena. Hiyo ndio kwa mapenzi ya Mungu, ndio mpango yangu, na mliona hata juzi nilikubaliana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, tukasema tuunganishe taifa letu la Kenya. Mimi nataka nimpongeze Mheshimiwa Raila Odinga kwa kukubali ya kwamba tunaweza kuungana, tuondoe siasa ya chuki Kenya hii, tuache siasa ya ukabila Kenya hii, tuunganishe Wakenya wote, kwa sababu Kenya hii inatutosha jameni. Mungu hakufanya makosa akatuweka Kenya hii. Sisi wote, jamii zote, dini zote, wananchi hawa wote. Na mimi nataka niwahakikishie nitafanya bidii kuhakikisha ya kwamba naunganisha Kenya. Nafanya kazi na viongozi wote, tunafanya kazi kwa wananchi wote bila ya kuwabagua, bila ya ukabila, bila ya chuki. Tuende sote pamoja because we are one people with one nation with a common destiny. I want to ask you, the great people of Embakasi, jameni, mkubali tushirikiane bwana. Tumekubaliana tutatembea pamoja. Ndio nyinyi mliniambia nisomeshe watoto wetu. Mimi nafanya bidii, najenga madarasa na ajiri walimu. Mliniambia nipange kilimo, napangana na kilimo ndio tupate chakula, tuondoe njaa. Mliniambia nipange ajira ya hawa vijana. Mimi nimepanga housing, nimepanga digital jobs, nimepanga climate works kwa sababu ya vijana wetu hawa. Mliniambia ya kwamba nipange mambo ya afya, ndio hiyo nimeweka UHC, nimepanga hiyo mambo yote kwa sababu we want a nation that all of us can be proud of, to be members of this great nation called Kenya. Embakasi hoye! Embakasi hoye! Embakasi hoye! Sasa niwaulize, mko na jina ingine mnataka kunipatia? Watu wa tena mko na jina? Sasa nyinyi akijinyi, si nyinyi mnanitesa na majina? Sasa mara ilikuwa Hustler, ikakuja huko wakasema wengine Survivor, wengine wakakuja wakasema Zakayo. Sasa nasikia imefika Kasongo. Ndio